Kusini, ambapo unaelezwa kwamba mahakama nchini humo imetoa amri ya muda kuzuiwa kwa rais wa Sudan Omar Hassan Ahmed Al Bashir anayekabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kivita kuondoka nchini humo. Mahakama Kuu ya Pretoria imesema Al Bashir analazimika kubakia nchini Afrika Kusini hadi Jumatatu itakapotoa uamuzi juu ya kumkabidhi kwa mahakama ya kimataifa uhalifu wa kivita ICC au vinginevyo. Rais Bashir yuko jijini Johannesburg kuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika AU uliofanyika hii leo. Kiongozi huyo anatuhumiwa kwa makosa uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu na mauaji ya kimbari katika jimbo la Darfur wakati wa mgogoro wa wenyewe kwenye. Mapema Rais Bashir alilakiwa na maofisa wa serikali ya Afrika Kusini alipowasili Johannesburg baada ya mahakama kutangaza usikilizwaji wa kesi. Alijiunga na viongozi wenzake wa Afrika kwa ajili ya picha ya pamoja, huku akionekana ni mtu ambaye anajiamini. Awali mahakama kuu ilitoa tamko kwa Jumapili isingalisikiliza ombi la kumkamata Al-Bashir, lakini iliahirisha usikilizaji huo hadi siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya mwisho ya mkutano wa Umoja wa Afrika AU, ambapo pia kumekuwa na mvutano mkubwa kati ya ICC, Umoja wa Afrika, huko pia baadhi ya watu wakitokea barani Afrika wakiwalenga viongozi wa Afrika bila kuweza kuwatendea haki. AU iliwahi kuitaka ICC kuacha kuendesha kesi dhidi ya viongozi waliopo madarakani, lakini kitu ambacho mpaka sasa kimegonga mwamba. Hati ya kukamatwa kwa Rais Al-Bashir ambaye mara zote amekana tuhuma zinazomkabili zimekuwa ni kikwazo kikubwa kwake kusafiri katika mataifa kadhaa hasa ya Ulaya, Amerika na barani Asia. Hata hivyo, amekuwa akisafiri barani Afrika na Mashariki ya Kati. ICC imekwisha toa hati mbili za kukamatwa kwa Rais Al-Bashir. Mahakama hiyo huhitaji zaidi msaada wa mataifa wanachama katika kumkamata mtuhumiwa, sababu wao hawana jeshi la kuweza kutekeleza hivyo. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya sheria za kimataifa wanasema hakuna uwezekano wa serikali ya Afrika Kusini kumkamata rais huyo wa Sudan. Afrika Kusini ni moja ya nchi zilizotia saini ya kuridhia uanzishwaji wa mahakama ICC kupitia mkataba wa Rome. Chama tawala cha ANC kimesema kuna kinga kwa washiriki wote wa mkutano wa AU. Hii ni kwa mujibu wa taratibu za kimataifa kwa nchi wenyeji wa mikutano ya AU na hata kwa ile mikutano ya Umoja wa Mataifa UN.